Toka tulivyoingia 2019 jimbo alikuwa na maendeleo. Kwa miaka minne ambayo miaka mitatu ya Mama Samia, jimbo limebadilika kabisa kabisa kwa maendeleo. Sekta ya elimu, sekta ya afya, huduma za maji, umeme ambao ilikuwa asilimia 24 leo ni asilimia 99. Vijiji 50, tuna vijiji 49 vimeshapata umeme. Hoja yao ndogo, wanaomba vitongoji na kaya zifikiwe umeme ili wote wafaidi matunda ya uhuru. Piga makofi mengi. Lakini la pili, kata hii tulipo hapa ni kata kubwa. Kata hii pamoja na kuwa tumepeleka maji, lakini tuna changamoto ya maji kwenye vijiji vingi vya kata hii. Kwa niombe sana hilo, tuendelee kuomba. Tuliomba tupate visima na tumehakikishiwa kupitia mkuu wa mkoa visima vitatobolewa. Ninachoomba tu ni zile fedha za kuja kujenga miundombinu ili wananchi wapate maji. Lakini la tatu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa ni kata kubwa kama nilivyosema, 2019 tulivyoingia tukaanza mchakato wa kujenga zahanati. Zahanati tayari inatoa huduma lakini haitoshelezi. Kweli si kweli? Tunaomba Katibu Mkuu, kwa kuwa umeweka baraka kwenye hii kata ya Isuna, tunaomba kituo cha afya, kamwombe Mama Samia atuletee kituo. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, katika kata hii tuna changamoto tu ya barabara za kwenda kwenye vijiji. Tuna madaraja yanatutesa. Kutoka hapa kwenda kitongoji cha Manjaru wanashindwa kwenda moja kwa moja, wanazungukia Nkui. Wanaomba wekewe daraja pale katikati ili wapate barabara kwenda. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na hizo changamoto ambazo tuzonazo, naomba nikwambie kata hizi za jimbo la Singida Mashariki mambo yamebadilika kabisa. Miradi mingi tuliyoletewa hatujawahi kupata fedha, tumepata zaidi ya bilioni 15 katika muda wa miaka mitatu. Mama Samia ameupiga mwingi mpaka unamwagika. Sisi wana Singida Mashariki, ahadi yako kwetu kwako, tutakapofika 2024 tutampa heshima kubwa Mama Samia kwa kumpa vijiji vyote vyetu. Lakini la pili, 2025 sisi hatuna deni na Mama Samia, na Mama Samia ana deni na sisi. Tutampa kura nyingi za kishindo ili tuweze kuhakikisha mama anabaki madarakani miaka mitano mingine. Sema mitano mingine. Katibu mkuu anataka aone wale wanaosema mitano mingine wanyoshe mikono. Mitano mingine kwa Mama Samia, CCM oye!
Najaribu kutazama hapa, mimi mmeniambia kuna kusalimia tu wananchi 20, ndio 20. CCM oye! Ndugu zangu wa Isuna, kwanza nawashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi. Inaonyesha mapenzi kwa nchi yenu na mapenzi kwa chama chenu. Tunawashukuru sana. Lakini la pili, namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuelezea kazi za maendeleo ambazo zimefanyika kwa kipindi kifupi chini ya Rais Samia. Alisema zahanati ipo, lakini wananchi wangefurahi kama ingepandishwa daraja kuwa kituo cha afya ili majengo yaboreshwe na huduma ziboreshwe zaidi ili wananchi watibiwe vizuri. Sawa sawa. Sasa kupitia mkutano huu naiagiza Wizara ya TAMISEMI kushughulikia mchakato wa kupandisha daraja kituo hiki cha afya. Kupandisha daraja zahanati yetu kuwa kituo cha afya. Na natoa maelekezo kwamba mchakato huu, nimeuliza idadi ya watu, kwa kweli inatia moyo, idadi ya watu 11,000. Au mbunge umenidanganya?
Ni kweli.
Ni kweli eh? Maana unaweza ukanichomekea.
Hapana. Siwezi.
Hujanichomekea?
Ni kata kubwa sana.
Maana kama ni watu 11,000 kwa kweli mnastahili kituo cha afya. Kwa hiyo nasema mchakato uanze na kituo cha afya kikamilike kabla ya uchaguzi wa 2025.